69 Media Exclusive Update.
Bana, tuko na chumvi nyingi kwenye viwanja vya Leaders hapa kwa ajili ya kumwaga mama yetu Grace Mapunda. Pole sana ndugu yangu kwa msiba.
Ah, tushapoa ndugu yangu.
Okay. Moja kati ya wasanii ambao mmefanya sanaa from scratch, yani kuanzia chini kabisa mpaka leo majina yameinuka, ni Chumvi Nyingi, na kwa hakika kabisa unakuwa umekutana na Grace Mapunda sehemu mbalimbali ukiwa unafanya kazi zako. Kumbukizi yako Grace Mapunda ni ipi?
Ah, kiukweli kabisa kwamba namkumbuka kwa mengi sana kwa sababu katika kipindi ambacho mimi najitafuta nilikuwa nikipambana na nilikuwa natamani kufanya kazi na watu ambao wameshanitangulia, lakini nilijaribu kupeleka maombi kwa watu wengi sana ambao wamenitangulia, ilikuwa ni ngumu kunipa support. Lakini kwa upande wa bi mkubwa mimi nadhani ilikuwa mwaka 2012 hivi nilikuwa nafanya sinema yangu inaitwa Kitoi, ilikuwepo yeye, alikuwepo Hashim Kambi, alikuwepo Rose Ndauka. Ni sinema ya kwanza kunisapoti na alinisapoti na sinema ilinipa ugumu sana kwenye kuifanya, lakini alinipa nguvu na imani kwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi. Light kama angelikuwa yuko hai, hata kama siku moja ungepata naye bahati ya kumuuliza angekwambia. Yani ilikuwa changamoto kubwa sana. Yani niliweka bajeti ya milioni 6 na uwezi amini, kabla sijamaliza kazi tayari nishamaliza milioni 6, alafu sijui nini naweza nikafanya ili niweze kumaliza kazi yangu. Lakini alinipa nguvu na kuniambia kazi za sanaa ndo zilivyo mwanangu, cha kukifanya wewe pambana tu, ili mradi tu siku moja yakae sawa. Lakini niliweza kusimama mpaka hivi leo kupitia maneno yake. Kiukweli namkumbuka kwa mengi sana yani. Siwezi kuzungumza sana lakini mengi sana ya.
Kweli. Sasa Grace Mapunda anasema alikuwa ni msanii mmoja ambaye mkifika location ya on set, yani watu wengi wanasema kwamba ukutana naye yeye ni msanii kamili. Sasa sisi upande wa habari au watu wengine hawafahamu na msanii kamili ni nini, lakini wewe ambaye ushafanya naye kazi unaenda ukatufungulia, huenda alikuwa ni msanii wa aina gani?
Yaani msanii kamili maana yangu ni kwamba, au maana yao tuseme wanaizungumzia hivyo, ni msanii ambaye anayejielewa. Yaani anaelewa nini anachokifanya, lakini pia anajua hata akikaa mbele ya kamera kumsikiza director. Unajua kuna wasanii wengine ambao wametangulia hawapagi nafasi madirector kuwasikiliza, wanaamini wao ndo wanaweza, lakini kumbe director Mungu amempa karama lake la kumwambia ukifanya hivi au ukimuongoza hivi huyu mtu ataenda vizuri. Kwa hiyo yule alikuwa ni mtu wa kusikiliza, yani hajalishi kwamba director ni mdogo au una uwezo mkubwa wa kuigiza, lakini anakusikiliza kwanza, alafu kisha anaweza akakupa oni pale endapo kitakuwa kiko tofauti. Yeah, ndio maana tunasema msanii kamili. Yeah.
Okay. Chumvi bwana, unafanya kazi nyingi hasa kwenye mtandao wa YouTube, umekuwa ukiteka sana mashabiki kinoma noma na watu wanapendezwa na kazi ambazo unazifanya. Sasa hivi una kazi mpya nimeiona,
Yeah, tuna kazi mpya inaitwa Simba Mweusi au Black Lion. Yeah.
Black Lion. Mbona ma effect yako ni mengi sana. Sasa watu wanajiuliza ile ma effect vile yanavyotokea tokea na Chumvi Nyingi, mbona kama anataka kuja kupindua ufalme wa mtu fulani?
Hapana, unajua ukitaka kufanya kila siku utakuwa tu wabunifu, tusibaki sehemu moja. Watu wengi sana wanalalamika, hasa mashabiki zangu wa comedy, wanapenda comedy, wanaanza kusema mbona Chumvi sasa uko serious sana, lakini maisha jinsi ndio yalivyo. Yaani unatakiwa ucheze comedy, cheza serious ili uoneshe kuwa msanii kamili kama mama yetu aliyotangulia mbele zake. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba nafanya kila kitu ili mradi tu nisimame kuwa msanii kamili, kwa maana ya kwamba ukiniweka karakta yoyote ile, ukihitaji nifanye kazi zako, basi ujue kwamba siwezi kukuangusha. Yeah.
Bwana Clamvevo, si unaona kazi zake anazofanya eh?
Yeah, namuona mdogo wangu, namuona.
Una appreciate yani, unakubali.
Yeye mwenyewe ana appreciate kazi zangu na mimi pia na appreciate kazi zake. Unajua kitu kizuri lazima ukikubali. Yeye mwenyewe hata ukimuuliza kuhusiana na Chumvi Nyingi Gang anajua na anajua nini anafanya, na mwisho wa siku hata kazi zangu pia mwenyewe ana big up sana, ana check anasema mwanangu unafanya brother, lakini mimi naamini one day yes utafika nilipo. Kwa hiyo mimi naamini nitafika alipo kwa sababu bado napambana, lakini pia nafikia katika akaunti yake kwa ukubwa. Yep.
Yeye bwana, interview moja alifanya akasema anaingiza karibuni milioni 20 na kitu kwa mwezi. Hivi kweli YouTube inalipa kiasi hicho kwamba milioni 20 na kitu kwa mwezi, yani unaingiza kupitia tamthilia tu ambazo zinafanyika YouTube?
Hey, kwa sababu ukiangalia kama mimi sina genge, siuzi duka, siuzi mitumba, mimi kazi yangu yote ni YouTube tu, yani ambayo naigiza na YouTube. Lakini pia naishi pazuri, na natembea vizuri, nakula nachokitaka, navaa ninachopenda. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema inatoa milioni 20 kwa akaunti yake. Umeelewa? Kwa sababu kweli tunaona namba zake zinasoma. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikalizungumzia mimi mwenyewe, lakini nasema namba zangu zinasoma ni ndogo kuliko yeye. Lakini kwa nini mimi napata karibia milioni 8, 7, 9, 10? Kwa hiyo naamini kabisa hata 20 yeye kupata inakuwa ni rahisi kwake. Yeah.
Yani kwa unatuaminisha kwamba YouTube unapata milioni 9 8, kwa hiyo unaje kirahisi, unajua ni kama ni ABC yani.
Ya, inapatikana lakini sasa inatakiwa jitihada na content nzuri. Sio tu eti uipate. Kuna watu wengine wanaweka content nyingi lakini sio nzuri. Sasa unajikuta viewers ndogo haziwezi kuingiza kwa kiasi. Yeah.
Uhusiano wako na wasanii ambao wao hawajajikita kwenye masuala mazima ya YouTube, yani wao ni wanaangalia kwenye station ambao wameweka endorsement, uwekezaji, uhusiano wako na wao uko vipi?
Yaani mimi naweza nikasema kwamba ni mazuri. Mimi hakuna msanii ambaye nina matatizo naye, na hata kama msanii imetokea ana matatizo na mimi, basi mimi nakimbilia sana kumwomba msamaha au kutaka kuwa naye karibu. Kwa hiyo hata mabrother ambao hawapo katika YouTube, wapo katika machannel huko Azam, DSTV, mimi niko nao good sana, na hata ukifika hapo ukiona tu mwenyewe tu ule ukaribu na utashi kwao, utaamini kwamba da kweli jamaa anaishi nao vizuri. Ndio maana huwaga sibagui mimi, msiba wowote ule mimi nahusika. Unajua bongo movie, comedian, sijui na nini, waimba muziki, sijui kitu kama hivyo. Wanapenda sana kushare kwa kila sehemu, kwa sababu mimi kila msanii kwangu nampa heshima, kwa sababu amepambana mpaka alipofika. Yep.
Sure, tupo kwenye msiba kumwaga mama yetu, lakini ni mwana filamu. Kwa hiyo sisi tunaopenda filamu, mimi nakuomba tuwakaribishe ukaangalie Black Lion.
Yep, mimi napenda tu kuambia mashabiki zangu au shabiki zetu wa Chumvi Nyingi Gang na magenge yake, tunawakaribisha kwenye akaunti yangu ya YouTube Chumvi Nyingi Gang kwa kuangalia series yetu mpya inaitwa Black Lion ama Simba Mweusi. Black Lion tumedili na wazungu kidogo na watu wa Kongo Kongo huko Kenya ambao hawajui Kiswahili, ndio tumeitamkia Black Lion. Lakini kwa wewe Mbongo ukiandika tu Simba Mweusi inashuka pale. Kikubwa ni kwamba mtu support kwa ukubwa zaidi, tunawapenda sana. Na sio kusapotiana kuangalia tu, hata kama hivi tunapata matatizo basi matakiwa kufika kwa wingi ili muweze kutusupport kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu Grace Mapunda. Tunawapenda sana.
Bwana, asante sana, pole sana ndugu yangu.
Okay, asante sana, nashukuru.
69 Media Exclusive Update.